Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Asante. Harambee! Bemala mulembe. Muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele Rigathi Gachagua. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele JB Muturi. Muli tayari khukenda alala khucha khung'ona serikali? Nenja mbakumbusie Wamalwa kijana sakama Ebuluya, sakacha Ebusebe, sakacha Nyeri, sakanyola Kibaki. Omundu Riggy G no sakama Nyeri, sali Musebe, sali wa Kibaki. Bemala mufukila khukenda nende Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema utembee na Riggy G? Bemala Wamalwa sacha Ebukamba, sakayima Ngilu, sakakenda ne Kalonzo. Nanu yuno? Nanu yuno? Nanu yuno? Nanu yuno? Mufukila khukenda ne Kalonzo, khuche Bukamba, khuyime basale, khung'one serikali. Hebu nione mikono mnaosema tembee pamoja. Sisi tumesema Kasongo lazima aende, sababu sisi Waluhya tunaogopa damu ya binadamu. Sisi ni watu wa Mulembe. The Mulembe House is a house of peace. Yule anamwaga damu ya mtu, huyo si mtu wa Mulembe. Na sisi tumeona serikali ya Ruto ni serikali ya umwagikaji wa damu. Aliingia 2023 kama Azimio, tukafanya maandamano. Kwa maandamano ya Azimio aliua vijana 75 na polisi wake. Wengi walikuwa Waluhya, tuliwazika hapa Kakamega, Busia, huko Bungoma na huko Kitale. Mwaka jana vijana wa Gen Z wakatokeza, aliua vijana 61, vijana wadogo wote. Tulikuja hapa tukazika wengine, Vihiga tulizika wawili. Huu mwezi umekwisha wa June, tumekuwa na makumbusho ya 25th June 20, I mean Gen Z Revolution. Ameua vijana tena 18, wamepigwa marisasi kwa vichwa, ubongo wao umemwagika. Sisi tumesema hivi, for this bloodletting to stop, Ruto must. Khukosya kumulembe mu Kenya, Ruto must. Kusimamisha damu kumwagika Kenya, Ruto must. Ruto na damu yake aende asiende? Hebu nione mikono mnasema aende. Jumamosi hii tunaanza kuzika watoto wetu sita kati ya wale 18 Ruto ameua mwezi jana. Kuna watoto sita Waluhya tunaanza kuzika hii Jumamosi, na sisi tunasema Ruto, enough, umeua ya kutosha, wachana na watoto wetu. Lakini pia ahadi alizotoa wakiwa na bwana Riggy G, wakiwa na ndugu yetu Malala, leo wamekuja hapa Malaa kutuambia huyo jamani muongo, na hawa walikuwa naye. Tunawaamini, hatuamini? Kwa hivyo tunasema hizi barabara aliahidi, maji aliahidi, stima aliahidi, yote ni uongo. Ruto na uongo wake, aende asiende? Mwisho, mambo ya kunyakua mali ya umma. Hapa Western tumekuwa na viwanda tatu tu. Hii Pan Paper, tulikuwa na Nzoia na Mumias. Hii yote Ruto alisema nyuma ya siku 100 baada ya kuapishwa rais ataleta mashini mpya Nzoia. Alileta kweli? Alisema atafufua Mumias. Alisema ataleta hapa Kakamega kiwanda cha gold refinery. Ameleta kweli? Hapa Vihiga tumetoka kule, alisema ataleta ile granite factory, vijana wetu wapate kazi. Malaa, watoto wenu wana kazi? Vijana kupata kazi lazima tuwe na viwanda. Na Zakayo amedanganya, ameshindwa na kazi. Aende asiende? Bandu befwe, mufukilila khukende nende basale bano khung'one serikali? Bali niye mboko yambukhile nga nayo siyambukhileyo ta. Sasa nataka niwaletee the 10th Vice President of the Republic of Kenya, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, ay, ay. Ati hapa ni Malaa. Malaa.